Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia, ikiwa ni mwendelezo wa habari tofauti tofauti ambazo tunakuwekea hapa ndani ya Dream Online TV. Naamini kwamba unakata kiu yako ya habari kutokea hapa ndani ya Dream Online TV. Kama unanisikiliza na haujasubscribe, basi hujachelewa. Wakati ni wako wa kujihakikishia wewe kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Unachotakiwa kufanya basi ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button nyekundu ambayo ipo chini ya video yako yenye maneno yanayosomeka subscribe. Basi ukibonyeza mara moja itakujia kengele, na baada ya hapo ibonyeze pia ile kengele ili kujihakikishia mazingira sahihi na mazuri ya wewe kuzipata habari pale tu ambapo sisi tunakuwa tunakuwekea. Kutokea kule Msimbazi, basi mletaji wa taarifa hii hapa so mwingine ni Sports Lady Ray Kavishe, ambapo unaambiwa kwamba kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ameondoka nchini leo asubuhi kwenda kwao kutokana na kukabiliwa na matatizo yake binafsi. Kutokana na hali hiyo, kocha Aussems ameshindwa kusimamia mazoezi ya leo asubuhi kuanzia saa 3:30 mpaka saa 5 kamili kwenye uwanja wa Gymkhana Posta hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itachezwa siku ya Novemba 24 dhidi ya Ruvu Shooting. Kikosi hiko kilifanya mazoezi chini ya usimamizi wa kocha msaidizi Dennis Kitambi pamoja na kocha wa viungo Adel Zrane. Kwa taarifa ambazo Dream tumezipata kuwa kocha alikosekana katika mazoezi hayo kutokana kuwa na matatizo binafsi. Ameondoka Tanzania kwenda kuyamaliza kwao na anatarajiwa kurejea nchini kabla ya mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Akizungumzia kukosekana kwa kocha huyo mmoja wa viungo wa Simba ambaye hakutaka kutajwa kwa jina lake kwa madai yeye si msemaji, alisema taarifa za kutokuwepo kocha huyo amezipata asubuhi kwamba hatakuwepo mazoezini. Aliniambia asubuhi kuwa hataweza kufika mazoezini, atalazimika kusafiri, atakuwa huko kwa zaidi ya siku 3 ili kumaliza matatizo yake hayo. Kwa maana hiyo tunategemea kuwa naye hapa mazoezini siku ya Alhamisi, alisema kiongozi huyo. Aussems ameondoka nchini wakati kukiwa na tetesi za chini chini kwamba kuwa kiongozi wa Simba ambapo kiongozi wa Simba unataka kumtupia virago kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo. Alipoulizwa meneja wa Simba Patrick Rweyemamu kuhusiana na swala zima hilo la kukosekana kwa kocha huyo mazoezini, alisema nina taarifa zake, ndiyo maana unaona mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Kuhusu sababu za kukosekana kwake ni swala la kiongozi. Tumefanya mazoezi vizuri ambayo kila mchezaji alionekana kuyafanyia kazi muda wote na walionekana kuwa na furaha kama kocha mkuu yupo. Hayo aliyesema Patrick Rweyemamu. Bana, ndo kama hivyo, hiyo hapo ndo unaisikia kutokea ndani ya Dream Online TV kwamba Mbelgiji Patrick Aussems ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba basi ameweza kwenda Ubelgiji kwa matatizo yake binafsi, kwa hivyo alikosekana mazoezini. Lakini kitu kikubwa pekee ni kwamba Patrick Aussems aliweza kurenew mkataba wake kwenye msimu huu hapa, na kwenye mkataba wake alitakiwa kuweza kushinda kuchukua taji la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuchukua FA Sport Pesa na makombe mengine yote, hususan kufika mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitu cha kwanza hicho kupitia ligi ya mabingwa barani Afrika, basi Patrick Aussems hajashindwa kukitimiza. Sasa kutokana na tetesi za hapa na pale kwamba Patrick Aussems kuna uwezekano wa kurushiwa virago vyake na kuondoka ndani ya Simba. Sasa haijulikani kwamba ni maneno ama ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, kwa kuwa hata kwa Papa Mwinyi Zahera maneno hayo yalianza mapema tu, japokuwa watu waliweza kupinga, lakini tunajua msimu uliopita basi ameweza kufanya vizuri, amefika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ameweza kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hivyo mwenendo ni mzuri. Kitu pekee ambacho hajaweza kukikamilisha mpaka sasa ni hicho cha kutolewa katika hatua ya awali kabisa na kwenye kombe la mabingwa barani Afrika, kitu ambacho pia kilileta mizongonzongo ya hapa na pale, lakini tangia ligi imeanza ameweza kushinda mechi 7 mfululizo bila kufungwa. Lakini pia aliweza kupoteza mechi yake dhidi ya Mwadui na kudraw dhidi ya Tanzania Prison. Hivyo ameshakwisha kucheza takribani mechi 9 ambapo 7 ameshinda, lakini moja ameweza kupoteza na moja akiwa ameweza kudraw, kitu ambacho sio kibaya sana kwa kuwa ushindani ni mkubwa ndani ya klabu ya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hivyo mimi nadhani bado ana nafasi nzuri. Hii hapa inaweza ikawa ni dhana tu kwa kuwa amekosekana na kwenda. Yeye pia naamini ni mwanadamu, yaweza kuwa amepata matatizo, na kwa vile hatujawekwa bayana ni matatizo gani, basi kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale kwamba yawezekana ndo ameanza kutupiwa virago vyake, kitu ambacho mimi nawasihi kitakuwa sio sahihi. Amepata matatizo yake binafsi, sio lazima kila mtu ayajue. Ameenda Ubelgiji na atarejea hapa baada ya siku 3, hivyo Alhamisi atakuwa yupo Tanzania na ataendelea kukinoa kikosi chake ambacho kinatarajia kushuka uwanjani siku ya Jumapili tarehe 24, ambapo itakuwa ni mechi yake ya 10 ataipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Ni mechi ambayo ni ngumu kwa kweli, kwa kuwa ni mechi ambayo ama ni timu ambayo haitakagi kufungwa na vilabu vya Simba pamoja na Yanga, lakini ndo hivyo wameweza kucheza na Yanga, waliweza kuwapiga bao 1-0 ikiwa ni mechi yao ya kwanza kabisa. Lakini pia tunatarajia kuona pia mechi ngumu hiyo Novemba 24 watakapocheza na Simba. Kwa hivyo hebu tupate kuona kwamba ni nini kitatokea bana. Ikumbukwe pia leo Tanzania inashuka dimbani kule Tunisia ikikipiga na Liberia ama Libya. Kwa hivyo utaendelea pia kupata update zote kama Mtanzania unatakiwa uendelee kuiombea, ambapo ni mchezo wao wa pili kundi J. Kwa hivyo tunatakiwa kuhakikisha tunaendelea kuiombea nchi yetu ya Tanzania pia iweze kuvuna pointi hizo 3 ili kuendelea kujihakikishia nafasi nzuri ya kwenda AFCON mwaka 2021. Tunaamini kila kitu kinawezekana. Kila laheri Tanzania, kila laheri Taifa Stars. Sasa mimi naomba tu nikwambie kwamba unachotakiwa tu wewe ni kuhakikisha unaacha maoni ambayo yanahusiana na habari ambayo umeweza kuisikia. Kinyume na hapo, basi utakuwa unavunja taratibu na sheria za mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania. Kwa kuwa umesikia habari kuhusiana na Patrick Aussems, basi toa maoni yako ambayo unahisi yatajenga, kwa kuwa unatazamwa na Watanzania, maelfu ya Watanzania. Kwa hivyo acha maoni yako ambayo yanahusiana na kitu ambacho wewe umeweza kukisikia ndani ya Dream Online TV. Ndo kama hivyo, ligi kuu itaendelea weekend hii hapa, kwa kuwa ilisimama wiki mbili ambazo tulipisha ratiba ama ilipisha ratiba za FIFA, na ikiwa kwa hapa Tanzania ni kuelekea katika michuano ya AFCON 2021. Kwa hivyo kulistopishwa kidogo kwa ligi kwa kuwa wachezaji hao hao wanaocheza ndio wachezaji ambao wanazitumikia timu zao ambazo pia zipo ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Hivyo kulikuwa kuna short break ambayo short break hiyo basi itafikia ukomo siku ya Ijumaa, na weekend hii basi michezo watu ama timu zitaendelea kushuka dimbani, timu tofauti tofauti ili kuendelea kujihakikishia mazingira mengine. Lakini pia kumbuka, usajili dirisha dogo bado unaendelea kunoa vumbi, huku vilabu tofauti tofauti vikijitahidi kutafuta watu ambao wanaweza kukava nafasi, kama ambavyo tumesikia kwa Saidi Ndemla kuna uwezekano wa kutua ndani ya Singida United, si timu ambayo ipo katika hali moja mbaya sana sana kunako ligi kuu Tanzania bara. Ndio timu ambayo ipo mkiani kwa kweli, imepoteza mechi nyingi sana sana, ushindi wao basi ni kuweza kudraw. Kwa hivyo mimi nakwambiaje, cha msingi uendelee tu kukaa karibu na sisi kuhusiana na masuala mazima ya usajili, alikadhalika kuhusiana na hichi ambacho umekisikia kwamba Patrick Aussems, endapo msemaji wa klabu ya Simba hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, atakuja na kauli kuhusiana na kukosekana kwa Patrick Aussems, sababu ni nini za yeye kwenda huko Ubelgiji, basi sisi tutakusogezea hapa hapa, lakini mpaka sasa hakuna kauli yoyote ambayo imetoka kuhusiana na yeye kwenda kufanya nini huko, kwamba tukiipata ninakuahidi basi tutakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Lakini pia kitakachoendelea kule Tunisia kwenye mechi hii hapa ya Taifa Stars dhidi ya Libya, basi pia utaendelea ama tutaendelea kukuletea Hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Halikadhalika michuano ambayo itaendelea ya Ligi Kuu Tanzania Bara, pia ratiba nzima ambayo weekend hii ni mechi gani zitapigwa, basi pia tutakusogezea kupitia hapa hapa. Yote mazuri mimi nakusihi tu kwamba utayapata ndani ya Dream Online TV, kwa kuwa sisi ndio pekee ambayo tunaweza kukukatia kiu yako ya habari ama kukupa habari ambayo ulikuwa ukiitafuta sana na kutaka kujua mambo fulani fulani. Najua wengi watashtuka kwa nini Patrick Aussems imekuwa hivyo, lakini hata yeye ni mwanadamu kama ambavyo walivyo wanadamu wengine. Pale anapopata matatizo ambayo hayapingiki wala hayaepukiki, basi anabudi kuomba ruhusa na kuweza kwenda, kitu ambacho kinawezekana kwa kuwa usafiri na uwezekano wa kufika kwa haraka unakuwepo, basi anapewa ruhusa ambayo ndo kama hiyo ameweza kupewa, na ndio maana hata Patrick Rweyemamu, meneja wa Simba, ameweza kusema kwamba ndio maana kila kitu kimeenda sawa pale Gymkhana kwenye mazoezi, kwa kuwa taarifa walikuwa nazo, kwa hivyo kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo wanasimba, msiwe na hofu, kama kuna tatizo lolote, basi sisi tunakusihi tu kwamba tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kwa mara nyingine tena, soma na mimi kwenye ID yangu kama Rehema Kavishe, lakini pia ukinifuatilia kunako mitandao ya Instagram pamoja na Facebook utanikuta huko kwa jina moja tu la Ray Kavishe. Pia unaweza kuendelea kutufuatilia kwa update ndogo ndogo ambazo hatuwezi kukusogezea humu, basi utazipata kunako mitandao ya kijamii kwenye kurasa zetu Instagram at Dream Online TV. Mimi nikusihi tu usikae mbali na sisi kwa kile ambacho wewe unatamani kukisikia na kukifahamu. Sehemu ni moja tu, Dream Online TV. Bana, Dream Online TV tunakwambia we live, we love.